Katika story nyingine ya Recap na Mando, tukiendelea kuelezana mambo mbalimbali kupitia Recap na Mando bana, nataka tuzungumzie kidogo kidogo issue ambayo imetokea ya Harmonize asubuhi hii, ambapo ameandika waraka mrefu sana akiwahusisha, amesema kaka zake anayewaheshimu sana kutoka Kigoma All Stars, alafu akamtaja pia na Kajala, namna Kajala alivyomsaidia. Ngoja kwanza niwaambieni kitu ndugu zangu wasanii. Niliwaambia tangu mwanzo, nazungumza kwenye Recap. Uzuri wake Recap na Mando inaongea ukweli, inaongea vitu ambavyo viko kwenye fact. Niliwaambia hivi, hii biashara ya digital hii ambayo mnaifanya nyie wasanii haiwezi kutoboa bila ku make attention. Haitoboi. Haitoboi. Mfano mzuri ni huu hapa. Wa kwanza ulikuwa wa Diamond na Alikiba, nao ni Makonde Harmonize. Kapiga ngoma zake lakini bila kutengeneza attention. Utatwanga maji kwenye kinu mzee. Hata uwe nani, hata uwe msanii gani, hakuna cha utalent wala nini. Biashara inahitaji matangazo. Biashara inahitaji matangazo. Sasa biashara ya digital inahitaji kelele. Ndicho kinachofanyika sasa hivi. Wasanii wenye nguvu wote lazima wapige kelele ngoma zao ziende. Angalia vitu vyote anavyoandika Harmonize. Vyote ni kufanya promotion ya ngoma zake tatu. Iko hivi. Juzi niliongea kitu kimoja, watu wakatukana sana. Niliwaambia issue ya Alikiba na Diamond. Yaani Diamond anafurahi zaidi kugombana na Alikiba au kutengeneza beef na Alikiba. Hataki Harmonize aingie katikati. Nao mmenielewa. Sasa hivi mmenielewa. Anachofanya Harmonize, anatafuta mtu wa kwenda naye. Anatafuta mtu wa kufa naye. Kamtaja Kajala kwa sababu anajua Kajala hana pumzi, atajibu. Kumbe nimekusaidia vitu vingi, ulishawahi kunipiga, ulishawahi kufanya nini? Yaani kaongea vingi. Alafu Kajala pia kamjibu pia. Nilidhani nimesikia yote, kumbe bado. Acha nicheke mie. Kajala it's okay. Harmonize target yake sio Kajala. Ni mtu ambaye baadaye wewe utaonekana ni dhaifu kama mwanaume tu. Yaani ukiendelea kubishana na Kajala, wewe utaonekana ni dhaifu as a man. Yaani kama mwanaume kubishana na mwanamke utaonekana dhaifu. Watu wote wataenda upande wa Kajala. Ndivyo atakavyokuwa. Harmonize anatafuta mmoja wapo kati ya Diamond na Alikiba. Hiyo ndio target yake. Au Rayvanny. Msanii yoyote mkubwa ajichanganye tu ajibu. Na ndio maana akawataja wasanii wa Kigoma wameungana. Yaani anataka mmoja wapo tu achokonoe pale, aishi naye. Hiyo ndio target ya Harmonize. Ule muungano wa Alikiba na Diamond unampa shida sana Harmonize. Anashindwa kupata nani size yake. Sababu vile vitu ambavyo vinazungumzwa na wale ni vikubwa sana, yeye bado hajafika huko. Anatafuta nani atakuwa size yake aweze kuishi naye. Ndicho anachotafuta Harmonize sasa. Niliwaambia ile issue ni kutafuta kudhorofisha ukubwa wa Harmonize na nini asiingie hapo. Harmonize atafute wenzake kama kina Rayvanny, kina Marioo, kina nani. Katika Diamond na Alikiba wale wameshajitengenezea nani yao. Na ndio maana leo Harmonize anaamka anatafuta nani amjibu kati ya Diamond na Alikiba, nani amjibu aishi naye. Na wale walivyokuwa smart wala hawezi kumjibu. Labda atajibiwa na kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Kajala. Ila wale tuko hapa kama watajibu. Na pale Harmonize kamlenga Diamond na Alikiba. Kaka zangu ninao waheshimu kutoka Kigoma All Star wameungana. Yes. Kuungana kufanya nini? Hilo ni swali utakuwa Harmonize ajiulizaje. Wameungana kufanyaje? Kukudondosha, kukuporomosha, kukuzibia nini? Wameungana kwenye nini? Wao wameungana kibiashara zao. Wale wameungana kutengeneza biashara yao, kutangaza biashara zao. Wameshajua wao wana nguvu. Kwa hiyo wakitengeneza hivyo vitu wanafanya biashara yao. Sasa wameungana, wewe unakuuma nini? Wale wameungana ndio. Tafuta mtu ungana naye na wewe. Hiyo ndio biashara inavyotaka. Tafuta size yako. Ndio maana niliongea ile issue ya Diamond na Alikiba ile ina mikakati mikubwa sana. Haijaja tu ghafla ghafla. Wale wanafanya biashara. Harmonize ni ngumu sana kuja kujichomeka kwa Diamond na Alikiba. Ngumu, labda aingilie ugomvi. Labda Harmonize wakati ugomvi unaendelea akasema yeye huku sasa hivi hahusiki. Ili uone kwamba wasanii akili zao si zikoje yani. Akili zao si wanatumia nini? Harmonize alisemaje? Kama brother si ni nini, sitaki kuwa kwenye upande ma brother na nini. Akajifanya yuko kat kat. Sasa hivi kawapiga. Mabrother zangu kutoka Kigoma All Star wameungana na vitu kama hivyo. Man, hiyo yote ni kutafuta kelele kwenye biashara ya digital, kupiga kelele. Kwa hiyo anachokitafuta Harmonize sasa hivi ni kutafuta nani atajitokeza kati ya Diamond na Alikiba, mmoja tu amjibu alafu yeye ataishi naye. Na hasa hasa Harmonize anamtaka Diamond. Hapo.
Niamini mimi, Harmonize anataka Diamond amjibu. Anachotaka ni Diamond ajibu ili aishi naye. Na sidhani kama Diamond ataweza kumjibu. Diamond yuko smart sana, sidhani kama anaweza akajibu. Diamond atakaa zake kimya. Ila yeye anachotafuta ni Diamond aweze kujibu aishi naye. Hakuna mwingine. Hizo ndio target. Ndio maana niliwaambia ule muungano wa Diamond na Alikiba kutengeneza bifu lao kulirudisha tena lina maana kubwa sana, lina madhara makubwa sana kwenye biashara ya Harmonize. Madhara ni makubwa sana. Labda Harmonize waamue kutengeneza kitu chao na Rayvanny kama ilivyokuwa mwanzo, watengeneze tu kitu chao. Yes, lakini huku kwa Diamond na Alikiba hakuna mtu yote ataweza kumjibu. Watakaa zao kimya. Yes, hiyo ni kupitia issue ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni kupitia Recap na Mando Beneto Mando Public Scope.